Nafasi uketi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa niombe mtu mmoja afungue Biblia na ambaye atanisomea, mpe meki nyingine. Okay, basi chukua Biblia utakayenisomea tuweze kwenda pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tumepata neema ya kuwepo siku ya pili katika viwanja hivi. Tulikuwepo jana pia katika viwanja hivi. Hii ni siku ya pili kwenye viwanja hivi. Kwa neema ya Mungu tu tumeweza kuwepo eneo hili, si kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, bali kwa neema ya Mungu. Haleluya. Basi jana tulijifunza kwa habari ya kumwomba Mungu atupe roho ya kumcha yeye, kwamba roho ya kumcha Bwana. Tulijifunza jana, tukajifunza katika mstari wa Luka ile sura ya 10 mstari wa 7 kwa habari ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kadhalika mpende jirani yako kama nafsi yako. Tulijifunza jana hilo neno kwamba kumbe Mungu ametufundisha tuweze kumpenda yeye kwa akili zetu zote, kwamba akili zetu zote tumpende Mungu. Unapompenda Mungu kwa akili zako zote, maanake Mungu ndiye anayekupa akili nyingine kwamba ufanye mambo gani. Lakini watu wamekuwa wanatumia akili zao na fikira zao kufanya wanayoyafikiria. Lakini Mungu akatufundisha kwa habari ya kumpenda Mungu kwa moyo, kwamba mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwamba moyo wako wote umpende Mungu. Watu wengine wameweka mioyo yao kwa vitu. Mtu anapenda mme wake sana, anapenda mke wake sana, anapenda watoto wake sana, anapenda mchumba wake sana, anapenda mali zake sana, anaweka moyoni sana, badala ya kumweka Mungu moyoni. Kwanza muweke Mungu moyoni, hayo mengine uyapende yakiwa nafasi ya pili. Tumeona watu wakiumizwa kwenye ndoa, tumeona watu wakilia na wengine wakinywa parafosi wakijiua kwa sababu ya kutendwa, kwa sababu ya kuumizwa na watu wale ambao waliwapenda. Ni watu wale ambao waliwapenda kwa sababu aliwaweka moyoni, aliwapenda kwa moyo wake wote. Baada ya kumweka moyoni, akamtenda, akampiga tukio mpaka akaanza kupata matatizo kwamba anataka ajiue. Tumeona watu wengi sana wanakunywa parafosi, wanajiua kwa sababu wameamua kupenda kitu. Walipokipenda kile kitu, kile kitu kikawadhuru. Jana tuliongea kwa habari ya yule binti mmoja ambaye alimpenda kijana na yule kijana akawa amempa mimba. Alipompa mimba yule binti alipoenda nyumbani, mama akasema tuambie aliyekupa mimba. Alipoenda kwa yule kijana, yule kijana akamwambia, mimi najua tulikuwa wengi, tulikuwa tunakuja kwako, tulikuwa tunazini na wewe, tulikuwa tunafanya mapenzi na wewe, tulikuwa wengi. Kwa hiyo usinidanganye kwamba hiyo mimba ni ya kwangu. Kwa hiyo binti akaona hana uelekeo, kwa sababu ana tumaini, kwa sababu amependa moyoni, amependa yule kijana sana, akafikia hatua ya kujiua. Juzi tu ametoka kuzika pale Nyakanga kwa sababu ya matukio kama hayo. Lakini jioni ya leo nakuletea neno hili kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, usiwapende wanadamu, usiwapende wanadamu kwa moyo wako wote. Wanadamu watakutenda, wanadamu watakuumiza, wanadamu watafanya mambo mengine mabaya ili uweze kuanguka, watakudanganya kwa kwenye matatizo. Lakini ukiwa umempenda Mungu kwa moyo wako wote, ni kwamba ikitokea mwanadamu ataka kuumiza, Mungu atakwambia mwanangu, unaenda kuumizwa, kwa sababu Mungu ndio yuko moyoni mwako. Piga makofi mengi sana kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe ukimpenda jirani yako kama nafsi yako, hautawaza mabaya kwa jirani yako, hautawaza mabaya kwa jirani yako. Utampenda jirani yako, utahakikisha jirani yako anaishi kwa amani, utamwombea mema. Jirani yako akinunua usafiri, akinunua gari, akinunua pikipiki, utafurahi. Lakini ukiwa hujampenda kama nafsi yako, maana yake kitokea kanunua usafiri, unatamani angeanguka, unatamani angepata ajali. Kumbe ile pikipiki ingekusaidia hata wewe kupeleka hospitali, ile gari ingekusaidia hata wewe. Lakini anapofanikiwa jirani unaumia, kwa sababu nafsini mwako haujampenda yule jirani. Kumbe jioni ya leo tunajifunza kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Unapompenda jirani yako kama nafsi yako, maana yake utamtakia mema. Naweza mkaa mko kwenye duka mnafanya biashara, Chumba hiki na chumba hiki, duka moja wateja wanaenda sana. Wewe kwa sababu humpendi jirani yako, unaweza uende kwa mganga ili utafute ndagu, ili utafute dawa uweze kuharibu biashara zake. Unawaza kwamba jirani yako kwa kuwa ameweka shamba lake linapendeza, ameweka mbolea linapendeza, unatafuta dawa ili uimwage kwenye shamba lake ili liharibike. Wengine wamekuwa wanamwaga dawa ya sumu ili waharibu mimea kwa mashamba ya majirani zao. Ni kwa sababu hujampenda jirani kama nafsi yako. Jioni ya leo Mungu anatufundisha, anatuelekeza kwamba tumpende jirani kama nafsi yetu. Kile kitu ambacho hupendi utendewe wewe, basi na wewe usimtendee mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hiyo ilikuwa ni siku ya jana, tulijifunza kwa habari ya kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote, na kumpenda jirani yangu kama nafsi yangu. Tuangalie habari katika Luka sura ya 10 na ule mstari wa 7. Siku ya leo Mungu anatoa
Kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 12 unasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
ndio, utufundishe kuhesabu miaka yetu, siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ukishajua jinsi ya kuhesabu miaka yako, maana yake utapewa moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi twende tuangalie vizuri jinsi ya kuhesabu hii miaka. Wale wanadamu ambao wameishi duniani hapa tangu kuumbwa kwa dunia, maana yake Mungu alikuwa amewapa neema, alikuwa amewaambia waishi miaka mingi. Ukimwangalia mtu ambaye anaitwa Adam, ambaye ni baba yetu, ambaye ndiye aliyeumbwa mwanadamu wa kwanza, yeye aliishi miaka 930. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 5. Aliishi miaka 930 huyo Adam. Mwanzo 5:5. Soma hapo.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5 unasema,
Ndio. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 5. Soma.
siku zote za Adamu alizoishi na miaka 930. Nitarudia. Siku zote za Adamu alizoishi na miaka 930, naye akafa.
Alizoishi ni miaka 900 kenda, maana yake 9. 930 naye akafa.
Akafa.
Huyo ndio Adam. Aliishi miaka mingapi?
Mia 930.
930 naye akafa. Mwanadamu aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela. Metusela aliishi miaka 969. Soma hiyo hiyo Mwanzo sura ya 5 mstari wa 27. 5:27.
Tasoma.
Ndio.
Siku zote za Methusela ni miaka 969, akafa.
Miaka 969 naye akafa. Huyu anaitwa Metusela, mtoto wake Enoch. Aliishi miaka hiyo. Mungu aliendelea kuwa na mpango na mwanadamu. Alihakikisha anaweka mpango maalumu kwa ajili ya mwanadamu. Lakini wanadamu walipozaliana, walipoendelea kuongezeka katika uso wa dunia, maana yake maasi yaliendelea kuongezeka, na kila aliyowaza mwanadamu moyoni alikuwa anawaza kufanya mabaya. Alivyowaza moyoni aliwaza kufanya vibaya. Mwanadamu akazidi kuiharibu njia yake yeye mwenyewe. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 6, nisomee ule mstari wa 5. Soma mstari wa 5 hapo.
Nitasoma.
Ndio.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Si kufanya mambo yake. Kwa hiyo unakuta ni mtu tu ana heshima zake, tunamheshimu kabisa, usema ah, huyu bwana mtu ana heshima zake huyu. Lakini kumbe amekaa pale amekula pozi, analia timing binti fulani, analia timing mwanamke fulani, au ni kijana au ni binti kadhalika, kwa sababu mwanadamu anawaza kufanya mabaya. Mungu akasema sitashindana na mwanadamu, kwa kuwa yeye ni nyama, nitapunguza miaka yake, naye nitampunguzia miaka. Hebu tuangalie Mungu aliamua kufanya nini kwa mwanadamu. Soma hiyo hiyo Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Halo. Kaoja kutoa hesabu, chukua miaka 699 kwa Yule mwanadamu wa kwanza 969 toa miaka 120. Sema Mungu ni fundi. Sema Mungu ni fundi.
Mungu ni fundi.
Haleluya. Mungu ni nani? Mungu ni fundi. Kwa hiyo miaka ilikuwa ni 969, yule mwanadamu aliishi miaka mingi, akaipunguza mpaka miaka 120. Na miaka 120 ndo waze ile. Yaani waze ile, mzee wangu hapa ana miaka anajua alionayo, lakini unaweza kumuona jinsi alivyo, maana cells zinazidi kupungua nguvu. Kwa miaka 120 ndio waweire yonke kanda. Wale watu wa zamani wanakumbuka walikuwa wanatumia kanda. Waweire yonke kanda. Kwamba miaka 120 una faida yoyote, huwezi kufanya biashara, huwezi kulima, huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini tukiwa na nguvu ni miaka mingapi? Hebu fungua Zaburi sura ya 90 na ule mstari wa 10.
Kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 10 inasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Siku za miaka yetu ni miaka 70. Anafanya hayo kwa sababu bado ana nguvu. Ana nguvu kwa sababu anaweza akakimbia, anaweza akaendesha pikipiki, anaweza akafanya lolote lile, akafanya anachokifikiria kukifanya. Anafanya uzinzi kwa sababu ana nguvu. Lakini nikwambie kwamba huyu Mungu ambaye ni fundi ameweka ukomo. Ni kwamba miaka ameipunguza. Huwezi ukaendelea kufanya hayo kwa muda wote. Hauwezi kuendelea kuiba magunia, watu wanaanika kahawa unaiba. Hautayafanya ukiwa na miaka 90. Ukiwa na miaka 80 hautaweza kubeba gunia. Utaweza kuvunja nyumba ukiwa na miaka 90. Utakuwa umeshaisha. Wewe unajifanya kwamba mimi ni bingwa, ni mzinzi, niko Kongo, naweza nikatembea na mabinti wote katika mtaa huu wa Rugela. Huwezi kuendelea kufanya hayo ukiwa na miaka 90. Huwezi kufanya mambo hayo ukiwa na miaka 80. Nguvu zimeisha, maana yake umefikia mwisho. Ingekuwa ni heri jioni ya leo ukampokea Bwana Yesu akafanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili ufanyike upya upate maana. Unaweza kuona kwamba hawana thamani, lakini wakati unakuja. Yesu amesema, mimi ndiye safina ya kweli, yeye ndiye mlango ambao unaweza kuingia mbinguni, ndiye njia ya kweli na uzima. Mpendwa, jioni ya leo katika viwanja hivi unayesikia sauti hii, ingekuwa ni heri umpokee Bwana Yesu akupe uhakika wa maisha hapa duniani, lakini na uzima wa milele uko mbinguni kwa Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ameandaa mpango mzuri sana kwa mwanadamu. Anampenda mwanadamu Mungu. Anampenda mwanadamu. Anatamani kila mwanadamu aingie katika hii njia, aingie katika lango ambalo ni Yesu Kristo, ambalo bado halijafungwa. Lango bado halijafungwa. Lango bado liko wazi. Lango bado liko wazi. Lango bado halijafungwa. Lango liko wazi. Anakuhitaji huyu Yesu. Anakuhitaji Yesu. Anasema napiga hodi, napiga hodi, napiga hodi. Yeyote atakayesikia sauti yangu, nami nitaingia kwake, nitaishi naye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maasi yameongezeka sana duniani. Wanadamu wanafanya maasi ya kila namna, wanafanya vituko vya kila namna, wanafanya ujanja wa kila namna, wanajisahau kwamba wao wako hapa duniani kwa muda mchache tu. Angalia miaka ulionayo, kabla miaka 20, una miaka 40, una miaka 70. Piga mahesabu kwamba tukiwa na nguvu ni miaka 70 mpaka 80, lakini baada ya hapo mpendwa, ni kwamba utaenda kuishi mpaka miaka 120. Baada ya uzee lazima uondoke duniani, lazima uondoke duniani. Kwa nini uondoke mapema? Mungu ameweka mpango na miaka imehesabiwa, amekupa miaka maalum ya kuishi hapa duniani. Hebu amua kutenda mema ili Bwana akupe nafasi nyingine uweze kuponywa magonjwa yako, uweze kurejeshewa na kuishi kwa amani hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wanateswa na wachawi usiku wa urari. Ni kwamba wachawi wanalala usiku, wanazunguka nyumba yako, umeshamwaga mwaga maji, umeshahangaika, unafanya hivi na vile kwa ajili ya kujiponya, lakini imekuwa ngumu sana kwa sababu haujampokea Yesu. Lakini jioni ya leo ukimpokea huyu Yesu, maana yake ni kwamba unabadilishwa, unabadilishwa, unapewa ulinzi maalum, nyumba yako inalindwa na malaika, unakwepa miali ya moto pale nyumbani kwako. Wanapokuja wachawi wanakuta moto mkubwa sana, wanajiuliza kuna nini eneo hili, kumbe unalindwa na nguvu za Mungu, wewe ambaye umempokea Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii siri wanayo wachawi, wanajua. Wanapokuja kwa nyumba za warokore wanakuta ni moto unawaka, wanashangaa kuna nini. Wakati mwingine hawaoni mle ndani warokore, wanasema ulikuwa umesafiri umeenda wapi? Wakati ulikuwa ndani umetulia.
Kumbe alipokuja kupiga dawa zake akapigwa upofu, anaona hamna kitu chochote, hata viti havioni na TV haoni. Anajiuliza wameenda wapi? Wachana jana kugambia ati simusomboile mbere muri nkaisi mkama timba bwene nkai otubwene nkai oti nyendiho nikalo mkusoberwa nikalo mkushona baza maswali kwamba byababita kumbe mukama bwata ilo munju mukama mtera upofu takubona kantu kona kona na bonenju neyera yona. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuona watu hawa hawana akili, lakini njia imethibitishwa na njia ya kweli kabisa kukuhakikishia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Miaka imehesabiwa. Usiende kwenye maovu, usikae kwenye maovu. Biblia inatuambia kwamba maovu ni mengi sana. Kuna maovu mengi sana hapa duniani yanayotendeka. Hebu kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 anzia mstari wa 9 soma mpaka mstari wa 10. Nisomee hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 anzia mstari wa 9 na wa 10. Soma hapo.
Soma.
Ndio.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Mstari wa 10, wala wale wevi, wale watamanio, wale walevi, wale watukanaji, wale wanyang'anyi, wala wanyang'anyi. Nitasoma. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Mstari wa 10, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Hayo ni makundi yametajwa. Taongea makundi machache. Kuna waabudu sanamu. Unaamua kazi zako uzifanye kama mbadala wa Mungu. Unaamua mambo yako ufanye kama mbadala wa Mungu. Unatengeneza sanamu kule, unaanza kuabudu, unasema kama unaziheshimu. Lakini wameongelewa pale wazinzi. Mzinzi ni mtu ambaye ni mwanandoa, una mke wako na mume wako, unaenda kutembea nje ya ndoa, unaenda kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yako. Mzinzi. Mwasherati ametajwa pale, kijana wa kike wa kiume ambaye hajaingia kwenye ndoa anapofanya tendo la ndoa, lakini wote hao wanaingia kwenye kapu moja, wote wametenda dhambi ya uasi. Lakini pale wameongelewa wafiraji. Leo hii kuna watu wanafanya mabadiliko kwamba wao badala ya kumtumia mwanamke katika utaratibu ambao Mungu ameuweka, wanamama mwanamke wamgeuze, wafanye mambo ambayo wanayafanya ambayo ni machafu mbele za Mungu. Hii ilikuwepo Sodoma na Gomora, ambapo walikuwa wanafanya uzinzi, wanaume wanaolewa, mwanaume leo anakuwa shoga, anafanya ushoga mwanaume, anaamua kujiuza kwamba na yeye awe kama mwanamke. Hayo yote ni machafuko mbele za Mungu. Haya mambo yanaendelea katika dunia ya sasa. Bila kuwa na Yesu Kristo huwezi kuyakimbia. Kwenye mtandao kila kona yamejaa. Unapoangalia watu wengine wana simu zao wamejaza mamikanda humo ya X, mamikanda ya ngono kwenye simu zao, wanakaa kwenye uchafu huo huo, wanazidi kupotea, wanazidi kuangamia. Lakini jioni ya leo lipo tumaini, lipo tumaini ambaye ni Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Unapompokea huyu Yesu, anaondoa kiu ya ulevi, anaondoa kiu ya uzinzi, anaondoa kiu ya uasherati, anaondoa kiu ya kutenda dhambi.
Hallelujah.
Huyu Yesu anaondoa hiyo kiu, anakupa nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu kwamba uweze kukaa kwa ushindi, uweze kukaa kwa nguvu, uweze kukaa kwa matumaini. Mungu anaweza kubadilisha. Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza. Ifungue kitabu cha Ufunuo sura 22 na ule mstari wa 15. Nifungulie Ufunuo 22:15.
Soma.
Ndio.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Huko nje kuna mbwa.
Anapoongelea mbwa, sio mbwa wa kawaida waliosikia wanabweka wale. Hawa maana yake ni wale wanaume mashoga ndio wanaitwa mbwa katika Biblia. Maana yake washakuwa mbwa, hawana tena thamani, ndio wanaoongelewa katika Biblia. Lakini anasema huko nje kuna mbwa, kuna wazinzi, kuna waasherati, kuna waabudu sanamu, kuna kila wanaofanya machafuko. Lakini jioni ya leo lipo tumaini, ipo neema ya Mungu kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, kwamba uweze kubadilishwa na kutengenezwa upya. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema kwamba uweze kushinda. Utashindaje katika dunia hii? Utashindaje tamaa za dunia hii? Utashindaje? Ni pale ambapo utakubali kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu maana yake unafanyika upya na unapata msaada, uhalali wa maisha hapa duniani na uzima wa milele mbinguni. Anakuhakikishia Mungu kwa uhakika. Haleluya. Basi naomba usimame mahali ulipo pale. Ipo nguvu ya Bwana jioni ya leo. Yesu Kristo ambaye yuko hapa, yuko tayari kukuponya, kukuganga na kukutengeneza upya. Sema Bwana Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa jioni ya leo. Neno lako nimelisikia. E Bwana, neno lako ni roho na roho ndio inatia uzima. E Bwana, nakuomba unipe mwanzo mpya, nipe uzima mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako, damu yako e Yesu iliyomwagika pale msalabani ikafanyika upatanisho, initakase utosi wa kichwa mpaka unyayo wa mguu. Asante Yesu kwa kunitakasa, kwa kunisafisha, kwa kuniokoa. Jioni ya leo naomba unirehemu. E Bwana, e Bwana, naombea eneo hili hapa Kanshao na hii Rugera kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea kwenye kijiji hiki kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja, kwa kina baba, kwa kina mama, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, uwaguse, uwafundishe, uwaelekeze. E Bwana, wavute kwako, maana umesema walio wako unawajua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase kijiji chote hiki, nyumba kwa nyumba, kwa jina la Yesu. Msako wa Bwana, msako wa Bwana kwenye nyumba zote, kwenye nyumba zote, kwenye nyumba zote, kwa jina la Yesu. Basi tunaenda kuomba kwa ajili ya eneo hili. Hebu anza kwa kumshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, tutaenda kuomba kwa habari ya eneo hili. Roho Mtakatifu akuongoza, akupe hekima na neema. Usifumbe kinywa chako, hakikisha umeomba kwa hakika. Yesu amekuchagua wewe kuweza kuombea hiki kijiji katikati ya watu wengi sana wa Kanshao, katikati ya watu wengi sana wa hapa Rugera. Yesu amekuchagua wewe kwamba usimame uweze kutangulia, uweze kuisafisha njia ili watu waweze kuja. Usipotambua wakati na majira ambayo Bwana amekutuma, hautaweza kutambua wakati na majira ambayo yameamriwa. Lakini wewe mshukuru Mungu kwa ajili ya Kanshao, mshukuru Mungu kwa ajili ya kijiji hiki. Paza sauti yako uende katika kumshukuru Mungu. Baba mfalme wa amani, Mungu mkuu, ni kijiji ambacho umekichagua hapa Kanshao Bwana wetu, ni Rugera ambayo umeichagua Bwana wa majeshi, mfalme wa amani. Umetenga maeneo haya watu waweze kuishi na kukaa. Bwana, angalia watu wako walipofika kule Misri Bwana, wakaangalia eneo la Gosheni ambako walitenga maeneo wakaishi wana wa Israeli kule Gosheni. Angalia Bwana, Rugera imefanana na Gosheni Bwana wangu. Angalia kwa mazao jinsi yanavyostawi, angalia kwa mashamba, angalia kwa mifugo, angalia kwa watu wa Rugera Baba umewabariki. Angalia Bwana wangu Mungu mkuu, wewe una upendeleo Bwana, unapenda watu wote. Ninakusihi uonekane Baba kwa watu wa Rugera. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Rugera. Asante kwa mtu mmoja mmoja Bwana, asante kwa mtu mmoja mmoja wa Rugera, asante kwa watoto wadogo, asante kwa vijana kina wa kiume, asante kwa kina baba na kina mama wa Rugera. Ewe mfalme wa amani, upate kuwabariki na Kuwaonekania Mungu Baba, asante kwa ajili yao. Wewe ni Mungu unayewatendea kwa wema, mfalme wa amani. Waonekanie, uwalinde Bwana mwenye nguvu. Baba, waonekanie Bwana mwenye nguvu. Na kushukuru Bwana kwa ajili yao, na kushukuru mfalme wa amani kwa ajili yao, na kushukuru Yehova kwa ajili ya eneo hili. Asante Bwana wetu Mungu mkuu, umetupa neema Baba kwa ajili ya eneo hili Bwana wa rehema. Asante kwa mtu mmoja mmoja Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu omba kwa habari ya Roho Mtakatifu amguse kila mmoja. Omba, omba, omba kwa Roho Mtakatifu audhirishe kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu na kwa habari ya dhambi. Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhakikisha kwamba anaudhirisha wanadamu wote kwa habari ya haki na kwa habari ya dhambi na kwa habari ya hukumu, ile hukumu ijao ambayo wanadamu wamemkataa Mungu, wamemkataa Yesu mioyoni mwao, wakaamua kufuata njia zao wenyewe. Lakini Bwana Yesu Kristo anaweza, ameachilia Roho Mtakatifu anaweza kupenya katika watu wale, apate kuwagusa, apate kuwagusa watu wale. Roho Mtakatifu kwa habari ya kujua habari ya hukumu, pate kujua kwamba yote ambaye hajampokea Bwana Yesu atakuwa anahukumiwa kwa sababu amekataa kumpokea Bwana Yesu pekee ambaye anawakomboa wanadamu wote. Roho Mtakatifu, ongea na mama yule, ongea na baba yule. Roho Mtakatifu, tenda jambo hili Bwana wa rehema, waguse watu wa Kanshao, waguse watu wa Rugera. Bwana wangu Mungu mkuu, tawalaye milele, huruma yako pekee onekane Bwana kwa watu wa Kanshao. Mungu mkuu Baba, utende mwenyewe Bwana mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Angalia Baba kwa habari ya hukumu, Baba kwa habari ya haki, pate kutenda haki. Angalia watu wanaoonea wengine, wanawadhulumu watu wengine. Bwana, pate kutenda haki Baba, iguse Rugera, gusa wakazi wa Rugera wote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana wa rehema, pate kutenda haki Mungu Baba, pate kuwaonekania kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kwa habari ya dhambi Baba, pate kuwakumbusha kwa habari ya dhambi ambayo mwanadamu ameitenda. Dhambi ya kwanza ni kumkana Yesu Kristo, ambapo wanadamu wamefanya njia zao, wameenda kwa waganga, wameenda kwenye mizimu, wameenda kuabudu kila aina ya wanyama, wameenda kuabudu mizimu. Lakini Bwana wangu Mungu mkuu, jioni ya leo unawapa neema. Roho Mtakatifu waguse kwa habari ya dhambi, pate kuwaelekeza na kuambia habari ya dhambi. Mungu, pate kuwatendea kwa wema, pate kuwaonekania watu wa Kanshao, muonekane Bwana kwa watu wa Rugera. Bwana wa rehema, Mungu unayeweza unayetenda, tunaikomboa eneo hili Bwana mwenye nguvu, waonekanie Bwana mwenye nguvu. Roho Mtakatifu sema nao, Roho Mtakatifu sema nao. Bwana, tenda kwa wema, tenda kwa wema. Hebu enda kuwaombea baraka, waombee baraka watu wa Rugera, waombee baraka watu wenye maduka, waombee baraka watu wenye mashamba yao, ombea baraka watu, ombea baraka. Tamka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka kwa Kanshao, tamka baraka kwa Rugera, tamka baraka kwa kina mama, tamka baraka kwa shule ya Rugera, tamka baraka kwa shule ya msingi Rugera, tamka baraka kwa sekondari ya Rugera, tamka baraka kwa dispensary, tamka baraka kwa mtu mmoja mmoja, tamka baraka, tamka baraka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na wabariki watu wa Kanshao, na wabariki watu wa Kanshao, na wabariki watu wa Rugera. Bwana wangu Mungu mkuu, pata kuwagusa Yehova, pata kuwagusa mfalme wa amani, pata kuwatendea kwa wema Mungu mkuu. Usiache Mwokozi, usiache mfalme wa amani, waonekanie Baba yangu, waonekanie Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, pata kuwabariki, wabariki waingiapo, wabariki mashambani Bwana, bariki kwenye mashamba yao, kwenye mifugo yao, mfalme wa amani, upate kuwabarikia Bwana mwenye nguvu katika mashamba yao Bwana wa rehema, pata kuwabariki, pata kuwabariki Bwana wa rehema, pata kuwabariki Bwana mwenye nguvu, pata kuwabariki Bwana wa rehema, Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Baba, pate kutenda mwenyewe, uonekane, pate kuwabarikia, bali katika afya zao, bali katika mashamba, bariki Bwana wa rehema, usiwaache Mungu mkuu, uwabariki mfalme wa amani, usiwaache Mwokozi, katika jina la Yesu. Hebu endelea sasa kuomba. Tunaenda kuvunja kila aina ya nguvu za giza na kuvunja madhabahu zote za kichawi, madhabahu za kichawi, nguvu za giza.
Vunja kila nguvu
Washa moto, washa moto, washa moto. Tembea, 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 washa moto, tembea, tembea, omba, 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 omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri.
vunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, navunja na kila mipango ya giza, kila nguvu za kishetani,
Pasua, pasua vibuyu vyote vya kichawi, pasua vibuyu vya kichawi, pasua vibuyu vya kichawi, pasua kila mazindiko, pasua kila madhabahu za kichawi, pasua, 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 pasua. Tembea, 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 usikae sehemu moja.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Tembea, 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 tembea. Vunja vibuyu vyote, pasua vibuyu vyote, vunja kila aina ya uchawi, kila ushirikina, nguvu za giza za kila namna, nguvu za majini, nguvu za giza katika eneo hili.
Vunja kila mipango ya giza, kila nguvu zote za ibilisi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Piga, piga, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana kwa jina la Yesu.
Ninaachilia nguvu ya kimungu, naachilia uwepo wa Mungu, naachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, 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 ninavunja kila mipango yote ya giza, roho chafu tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana wanafanya msako, wanapita nyumba kwa nyumba, wanapita milima yote hapa Rugera, Hapa Kanshao malaika wanapita, wanaondoa madhabahu za kichawi, wanaondoa madhabahu za kichawi, wanaondoa kila aina ya zindiko, kila aina ya mitego, kila aina ya mitego, kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya uchawi katika nyumba, hirizi za kila namna, vibuyu vya kichawi vinapigwa, vinapasuliwa kwa jina la Yesu. Viringe vya kichawi, viringe vya kichawi vinasambaratishwa, viringe vya kichawi. Nawasha moto kwenye viringe, nawasha moto kwenye viringe, nawasha moto kwenye viringe, nawasha moto kwenye viringe. Moto wa Bwana unalipuka, moto wa Bwana unalipuka, moto wa Bwana unalipuka kwenye viringe vya kichawi kwa jina la Yesu Kristo.
Msumari hata mmoja. Misumari, kwani misumari yote nilikupa? Miwili.
Ninawatawanya wachawi wote, nawatawanya kwa moto wa damu ya Yesu, nawatawanya kwa moto wa damu ya Yesu, nawatawanya kwa moto wa damu ya Yesu.
Nilikupa misumari yote. Nilikuwa naitoa naikusanya, naitoa naikusanya.
Tawanyika, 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 tawanyika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Nenda angalia hata kwenye angalia humo kwenye nani za maiki hapo umo kwenye matope.
Tawanyika, tawanyika, tawanyika. Moto wa Bwana unapita kwa kasi, unapita kwa kasi, unapita kwa kasi, unapita kwa kasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando la kichawi linaharibika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Bwana unawaka, moto wa Bwana unawaka, msako wa Bwana unawaka. Roho Mtakatifu akusanye, watoe kote mapangoni, watoe kote mashambani, watoe kote walikofichwa, wagonjwa walikofichwa, pote walikofichwa, wapate kurudi hapa, wapate kurudi hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, wapate kurudi, wapate kurudi. Na waita malaika wa Bwana warejeshe, malaika wa Bwana warejeshe, malaika wa Bwana warejeshe kwa jina la Yesu. Walete mwenyewe Bwana, walete mwenyewe mfalme wa amani, walete mwenyewe Mungu mkuu, walete Bwana wangu, walete Yehova, pate kuwaponya mwenyewe, pate kuwaganga Baba, pate kuwauhisha Yehova, watendee kwa wema Mungu, usiwaache mfalme wa amani, waonekanie Baba, watu wote wanakuhitaji Bwana wangu, wanakuhitaji Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo, kila manizo ya kichawi kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu, sema asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu kwa kuikomboa Rugera. Asante Yesu kuikomboa Kanshao. Wewe Yesu ni mwema, unawapenda wanadamu wote. Kwa huruma yako umetenda haya kwa jina la Yesu. Kama kuna mgonjwa katikati yetu, naweza kusogea hapa mbele tukaomba pamoja. Au unahitaji kuokoka, nasema na mimi nahitaji kuokoka, nimechoka kuteseka naye ya maisha, nimeteswa sana, nahitaji kumpokea Bwana Yesu. Kama upo hapo unasema nataka kuokoka, na kukaribisha, karibu sana. Unasema nataka kuokoka, karibu sana. Kama upo unasema nataka kuokoka, nataka kuombewa, unaumwa, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele,
Maana Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji.
sogea hapa mbele. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, pokea uzima, neema ya Bwana ikufunike kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Wamehubiri wamekuja mbele za ili Bwana uweze kutenda na kila mmoja kushuhudia aliye kanisani, naye kushuhudia yale yote Bwana aliyomtendea, akatoe sifa na utukufu kwako kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu navunja nguvu za magano, kila aina ya uharibifu ipate kuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Maumivu ya kichwa achia, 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 achia kila pando ndani mwako, toka kwa jina la Yesu.
Bwana, pokea nguvu zote za uweza wako Yesu Kristo, apate kufanya kazi, ukawe wewe ni mtumishi wake, ukamwamini Bwana katika yote, ukamwamini Bwana katika yote, ukawe wewe ndiye mtumishi, ukawe wewe ndiye
Kila pando ng'oka, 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 kila pando ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
wako Yesu Kristo, kwa uweza wako Yesu Kristo, nguvu na utukufu onekana
Pando la kichawi, nguvu za giza, ninaamuru kwa jina la Yesu, moto wa Bwana unashuka kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, Baba, ukatende wako, ukatende muujiza
Moto wa Bwana unashuka kwako, unashuka kwako.
wako, tende
Kila pando ndani mwako ninaliamuru, toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu.
ukaonekana jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Kila agano la kichawi, nguvu za giza, nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu. Huna mamlaka wewe, huna mamlaka, huna mamlaka. Ili sasa
Mipango yako ya magonjwa imejulikana, imejulikana, imejulikana.
maeneo mengine ya Bwana safiri safiri alikuja
Mikataba yako imepigwa, imepigwa. Na washa moto wa Bwana ndani mwako, umejiingiza ndani kwa siri na kupiga kwa radi ya moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu tende muujiza, tende muujiza Baba,
Achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu.
Yesu Baba,
Kila pando ndani mwako toka kwa jina la Yesu, toka pando la kichawi, toka, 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 toka.
jina la
Umejificha ndani, umejificha ndani, nampa mateso, umemtesa siku nyingi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila pando ndani, kila pando ndani linang'olewa sasa hivi, linang'olewa, linang'olewa, linang'olewa.
Pando la kichawi linang'olewa, pando la kichawi linang'olewa, pando la kichawi linang'olewa, pando la kichawi linang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sogee bana, wana uwezo. Twende.
Teketea, teketea. Mikataba yote inaharibiwa, mikataba yote inaharibiwa, inaharibiwa, mikataba yote inaharibiwa, mikataba yote inaharibiwa sasa hivi, inaharibiwa sasa hivi, inaharibiwa, mikataba yote inaharibiwa kwa jina la Yesu.
Umeshamuuliza, si umesema umuulize tena au umesema umemuuliza, sasa unamuuliza nini?
Moto wa Bwana, moto wa Bwana, unawasha moto kwenye mwili wako, utosi wa kichwa, nyayo wa mguu, mwili mzima, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu.
Umemuuliza akakwambia hajakipata. Sasa kama amekwambia hajakipata, umemuulize nini?
Huna uwezo wa kumtesa tena. Mikataba yako naivunja, naivunja mikataba. Moto wa Bwana, nawasha moto kwenye ardhi, nawasha moto kwenye ardhi, nawasha moto kwenye ardhi, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huna uwezo tena kumtesa, mikataba imefungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikataba imefungwa, mikataba imefungwa, mikataba imefungwa kwa jina la Yesu. Akina dada msaidie, akina mama msaidie kwa jina la Yesu. Akina dada msaidie, akina dada.